Evelyn ni dada ambaye niliolewa kwa umri mdogo sana. Na kuolewa kwangu sikuwa nimepanga kuolewa. Unajua msichana anakuanga zile za mimi nitaolewa nikiwa umri huu. So mimi nilijipata nimeolewa kwa mapenzi ambayo sikuwa nimetarajia. Lakini nia yangu ilikuwa ya kwamba nilikuwa najua mtu akipata ndoa maisha yanabadilika. Na pia nimezaliwa kwa familia ambayo si nzuri sana, but ninashukuru Mungu kwa sababu wazazi wangu walijituma. Na mimi ni first born kwetu. Sasa wakati nilimaliza shule si kusoma sana, lakini nashukuru juu niko na Mungu. Nikawa ile ya hii mazingira ya nyumbani hayanifurahishi. Kwa sababu mama yangu na vile tunaishi haikunifurahisha. So nikasema acha nitoke nitafute maisha. Nikakuja Nairobi kutafuta maisha ili nisaidie mama yangu pia kulea wadogo wetu. Lakini kwa sababu nilitoka nyumbani kwa mazingira ya uchungu, nikaingia Nairobi na uchungu. So mazingira ya uchungu ni kumaanisha nilikuwa na maono ya kwamba nisome.
Yaani mazingira ya uchungu unasema nini?
Lakini wakati nilifika kuenda secondary kukawa ya kwamba hakukuwa na uwezo. Na uwezo ulikuwepo lakini ulizuiliwa na watu tu. Ulizuiliwa tu na watu. Unajua Mungu, yani najaribu kumaanisha kwamba Mungu hutumia watu kwa wengine kusaidika.
In what way?
Na bado kuna watu hutumika kwa wengine kutosaidika. So ni watu walitumika tu pia kwa masomo yangu kukatika. So nikawa na ile bitterness, sitaki kuona wenzangu wakienda shule. So nikaambia mamangu acha nitafute maisha. So mimi nikakuja Nairobi, lakini kukuja kwangu nikakuja kazi ya nyumba tu. Nikafanya kazi ya nyumba within mwaka mmoja, haukuisha vizuri, nikaingia kwa ndoa. Na lakini nia yangu ilikuwa ya kwamba mtu akiingia kwa ndoa maisha yanakuanga mazuri. Maana ukipata bwana wewe unakuwa unaprovidiwa everything. So I was like, okay, nimepata bwana, mama yangu nitamsaidia, wadogo wangu hawatateseka. Lakini hayo yalikuwa mawazo yangu kama mwanadamu, lakini kumbe haikuwa hivyo. So maisha yangu yakaanza changamoto hapo. Wakati niliingia kwa ndoa mwaka wa 2005 tarehe 1, nikiingia kwa huo mwaka date first, mimi nikaitwa Mrs. Somebody. Na nikawa ninafurahia sana kwa sababu sasa ninaona zile za maisha ni kuamka asubuhi, kupika kachai, kukunywa. Lakini changamoto zikaanza. Nakumbuka huo mwaka Mungu alinibariki nikapata mimba. Na maisha yetu hayakuwa mazuri kwa sababu changamoto zilianza. Unajua wanaume kuna kitu wanakuanga nacho. Mwanaume akikupenda atataka kukuonyesha anaweza. So unapata hata kama anafinyika kwanza hakuonyesha anafinyika, anakuonyesha ninaweza. So mume wangu alikuwa ya, alificha ile,
Inaitwa kuficha white.
White.
My husband alijituma sana ku make sure ninakaa vizuri. Lakini maisha unajua ni maisha tu. Yakafika mahali yakatulemea kabisa. So ikawa lazima tutafute njia ya kujifix kwa yale maisha. Na Mungu akanisaidia kwa kipindi hicho. Sikuwa dada ambaye ningelazimisha vitu viende venye nataka, nilitosheka na kile kiwango. So wakati nilibeba ujauzito nikapitia kipindi ambacho sikuwahi pitia nikiwa nyumbani kwetu. Kwetu hakukuwa kuzuri, lakini hatukuwahi lala njaa hata siku moja. Mama yangu angetoka nyumbani aende Uganda, tuko karibu na Uganda but ni mwendo wa muda wa masaa kadhaa. Mama yangu angeamka asubuhi saa 10:30 asubuhi. Aende mpaka Uganda na miguu. Anunue unga Uganda, anunue samaki Uganda, atembee akuje afike nyumbani kitu saa 1 ya usiku tena, na alitoka asubuhi, ahakikishe tunakula.
We. Ati kutoka nyumbani mpaka Uganda kwa miguu.
Hatukuwahi. Alikuwa anatoka kwetu asubuhi saa 10:30 asubuhi every Friday. Mama yangu anatembea na miguu.
Kilomita ngapi hizo sasa?
Sijui nitasema aje, kwa sababu alikuwa akitoka saa 10, saa 10 na saa 10:30 na rafiki yake fulani alikuwa anashikana wawili, wanatembea wanatembea, wanafika mahali ambapo atapanda tu boti ya kuwavusha kuingia Uganda. Waende kwa soko ya Uganda sababu sasa huko kuna mihogo, unga ya mihogo. Mama yangu anunue unga ya mihogo, abebe kwa kichwa, akuje nyumbani ahakikishe watoto wake wanakula.
So anarudi 7.
So atarudi saa ngapi?
So angefika kitu kama saa 1, mnaona mama anaingia usiku.
From early in the
Karibia siku nzima hiyo.
Yes, the whole day, na ametoka asubuhi.
morning.
Yaani mama yangu nashindwanga kumueleza kwa sababu ni mama ambaye ni wa bidii sana.
Yuko mpaka leo.
Yuko mpaka leo. Na unajua mimi kwanza hapo nyuma nimezaliwa kwa familia ambayo ni polygamy. Mama yangu ni mke mdogo. Na mimi ni first born kwa nyumba ndogo. Na kuna gap kubwa. Wakati namaliza 8 babangu amesha retire kuna mwaka moja. Kwa hivyo maisha hayakuwa mazuri. Lakini mama yangu nashanganga na bidii ambayo mama ako nayo kwa sababu alijituma tangia nikiwa mdogo na mpaka leo.
Bado anajituma.
Wow.
So sikuwahi jua njaa ni nini.
Na huku umejua njaa.
Sikuwa najua njaa. Lakini nilikuja kujua njaa wakati niliingia kwa ndoa. Nikajua, nasikianga watu wakisema unaweza lala bila chakula.
Unalala njaa.
Nili experience nikiwa kwa ndoa. Ninalala, ninaamka, lakini sijui hata hiyo jioni nitakula nini. Na hiyo kipindi kikakuja wakati niko mjamzito. Mimi mpaka wa leo hii, Evelyn, nikiona mama mjamzito ana njaa, I better sacrifice. Kwa sababu nime go through. Haupatangi usingizi. Na nakumbuka kwa kipindi hicho nilikuwa nalia, sikuwa mtu wa watu. Nilikuwa nalia usiku kwa sababu nauliza Mungu, kwani Mungu kuliendaje? Mimi nilijua nikipata mume nitaishi vizuri. Ninaamka asubuhi sina anything, but Mungu akanipa grace. Huo mwaka ukaisha nikiwa na mimba, kwa hivyo nikapata mtoto wangu 31st December, tukiamkia tarehe 1 mwezi wa 6, lakini mtoto wangu aliaga. Si kutoka hospitalini na mtoto, nilirudi bila mtoto.
Alifia hospitalini.
Alifia hospitalini.
After ushajifungua tayari.
Nilifanyiwa operation.
Yes.
Kwa hivyo kutoka theater si kutoka na mtoto. Na nime experience uchungu wa mama kubeba mimba, kufanyiwa upasuaji, kutoka bila mtoto. Wakati nilitoka kwa theater nilikuja kwa ward. Wamama tumelazwa wengi. Na unajua kawaida ya mama, licha hatukuwa na pesa, nilikuwa tunajinyima kidogo, nanunua towel ya mtoto, nanunua nguo. So nimeenda kupata mtoto, nimebeba nguo zangu. Lakini ilipofika asubuhi nikaona wenzangu wanapewa watoto. Wanapewa. Kwa wodi mzima nimebaki peke yangu. Nashindwa, naona mama anaulizana, mbona? Nikashindwa, mbona wenzangu wana watoto na mimi sina mtoto? Nikiwa najiuliza maswali, daktari mmoja akakuja akaniambia, mtoto wako ulijifungua? Nikasema yes, na ngoja nipewe ripoti. Lakini ulipojifungua hakuweza kusurvive. Nikawa zile za, kwani alikufa? Wakaniambia alikufa. Na hapo ni kitu around saa 3 saa 4 asubuhi. Tarehe 1 the year 206. So nikabaki na zile nguo zangu venye nimeziweka kwa kitanda. Nilisikia uchungu ambao sijawahi sikia kwa kipindi hicho. Kukaa kidogo, mume wangu alikuwa ni wa kike, kwa sababu tulienda paka tukaona mtoto.
So alikueleza kama alikuwa ni wa kiume ama alikuwa ni wa kike? Okay.
So mume wangu alipokuja, unajua mwanaume anakuja akijua sasa kuna mtoto.
Ah, okay.
Yeah.
Nikaona mume wangu amekuja na thermos ya chai na bag kwa mgongo, so bag kuna thermos. Kumwangalia hivi alikuwa ana smile sababu anaona sasa sina mimba.
Yeah.
Lakini hajui kilichotokea. So kuniangalia mimi nilianza kulia tu. Nasi akakuja akamwambia yeye kumeenda kukawa. So tukaona mtoto na Mungu akatupa neema na nikatoka hospitalini. Lakini ile siku ya kutoka kuna kuanga na ushauri mnapewa. Sister akatuambia kwa sababu alikuwa first born na mama amefanyiwa operation, uende utumie protection ili umalize miaka 2 ndio uweze kubeba mimba nyingine. Ukibeba kwa wakati huu hautaweza kuitunza. Mume wangu akauliza tu swali moja ya kwamba atumie protection na hatuna mtoto. Akaambiwa inabidi kwa sababu uterus yake iko very weak.
Mama apate nguvu kwanza.
Mama apate nguvu. Ile swali alilouliza likaingia ndani yangu. Sababu hakuuliza, alikuwa na ile bitterness like itakuwaje miaka 2. So tulipofika kwa nyumba sikuruhusika kutumia kinga. Na mimi nikawa zile za sasa wacha tu nibebe mimba nizae. So nikafika kwa nyumba nikakaa miezi 2 nikabeba mimba nyingine. Hii mimba ilikaa like mwezi mmoja wa pili ukienda kuisha. Siku moja tu nimelala tu, nimeamka asubuhi nasikia kuna kauchungu, nasikia dakika kidogo naona damu inapita kwa miguu yangu. Na hatukuwa na uwezo kabisa ambao hata ningesema la kwamba nipeleke, sikuwa na uwezo. So sijui vile Mungu alifanya kwa kipindi hicho, kwa sababu nilimwagika mpaka hiyo damu ikaisha kwa muda wa siku 2 3, hiyo mimba ikaharibika hivyo ikatoka. Sikuwahi enda hospitali hata nikaoshwa tumbo, sikuwahi. Lakini kwa hiyo kipindi mwili wangu ukawa unaanza kukosa nguvu. Wazazi wangu nyumbani, vile niliolewa, tukaenda nyumbani tu nikapeleka ripoti nimeolewa, tukarudi, hawasikii ripoti kunihusu. Mama hajui ninakaa maisha gani. Nikakaa mwezi mmoja wa pili tena nikabeba mimba nyingine. Nikakaa
Tena baada ya hii kuharibika.
Sasa ya pili.
baada ya hiyo ni the year 206. Nimetoka hospitalini baada ya operation tarehe 1, nikatoka kitu kama tarehe 5. Kufika the same same year, mimba ya kwanza imeharibika, ya pili ninafuata ile nimezaa, tena hii ni mimba nyingine ya tatu.
Ya tatu hii.
Situmii anything.
Haja ya moyo wangu ilikuwa ya kwamba nipate mtoto.
Nipate mtoto.
Lakini sikuelewa hii kupata mtoto na mazingira yenye niko na ile hali yangu siruhusiki. Nikabeba mimba nyingine tu. Kakaa miezi 2. Naamka hivi najipata hapana, sisikii, niko na maumivu. Maumivu naona ni damu. Na hakuna uchungu mwingine kama wa mimba ikitoka. Kuna uchungu tu ambao unasikia, ule ambao ni Mungu tu anaweza kukusaidia. Na ilikuwa inamwagika, ninakaa kwa nyumba mpaka inaisha.
Hauendi hospitalini kwa nini? Hauoni utakufia ndani ya nyumba?
Hayo mawazo haikuja ndani yangu. Mume wangu kwa sababu ile hali tulikuwa tunakaa hata shilingi hana. Na sikuwa na marafiki hata wa kunitembelea.
So huko kivyako tu.
So mimi niko peke yangu kwa ploti mzima. Watu wanaona tu huyu dada ameshinda amejifungia kwa nyumba the whole day.
Yeah.
Nikitoka tu hivi ni kumwaga damu yangu kwa choo. Sometimes mume wangu anakaa pale nje na watu wamekuja tu ama marafiki zake, lakini mimi niko kwa nyumba. Anaingia anakuja ananitazama tu anatoka.
So hakuna mtu alikuwa akijua what's happening all that time?
Hakuna mtu alijua isipokuwa mume wangu.
Mpaka wazazi nyumbani.
Mpaka wazazi. Hata leo hii ndio nimeanza kuongea story yangu. Hakuna mtu alijua. Na kwa kipindi hicho hatukuwa kanisani.
Huko umeokoka wakati huo.
Nilikuwa unaonanga kuna ile kuokoka ya midomo lakini haumaanishi. Wakati nilitoka nyumbani nilikuwa kwa mazingira mazuri, lakini wakati nimekuja na uchungu nikaachana na mambo na mimi nikawa maisha yangu tu. So sikuwa mtu wa watu. Nikawa ninaishi tu mimi na mume wangu. Ungetupata ni mimi tuko pale, tukienda kununua mboga kwa mto tuko wawili, tukienda kutafuta kusiaga unga yetu kwa posho mili tuko wawili. Lakini sijuangi Mungu vile alifanya, kwa sababu ndio nimeanza kuexperience kwamba Mungu hutunza mtu hata wakati haujui unatunzwa.
Yeah.
Ilikuwa, lakini mwili wangu uliendelea kudhoofika. I was very weak. Singeweza kutembea muda mrefu. Nilikuwa nashinda kulala, nikitoka kwa nyumba niko hapo nje kwa nyasi nimelala. Niliendelea kuwa weak. Mungu akanisaidia. Nikakaa kidogo kwa sababu situmii anything. Nikipata nguvu kidogo napata mimba nyingine, nikapata mimba nyingine ya 4. Hii mimba ikakaa kwa muda wa miezi 2 na wiki kama 3. Tena ikakuja kama zile tu za kawaida.
Mungu wangu we. The same, same process.
Nakumbuka the same same, na nilikuwa naishi the same same plot kwa sababu wakati tumeoana maisha ikawa ngumu, tukahamia kwa nyumba ambayo at least ni cheap. I was like, unajua ukipata mume mke unatakanga mume grow. So nilikuwa na advice mume wangu ya kwamba tutafute nyumba ya pesa kidogo, hata kama yenye haina stima, hatukuwa tuna afford kulipa nyumba ya stima, ili tuweze kuona hii mshahara yako ya 3,000 iweze kutulisha. So maisha yetu hayakuwa mazuri kabisa, hayakuwa mazuri hata kidogo. Siwezi sema maisha yalikuwa mazuri. Tena ile kitu ikarudi tu.
Sasa hii ni ya 4.
Nasikia sasa hii ni ya 4. Nasikia uchungu wa chini, nasikia mgongo. Ikifanya dakika 5 10 naona ni damu. Nayo hii ilinizidi kwa sababu nilikuwa ninawika peke yangu kwa nyumba. Nakumbuka mahali ambapo tulikuwa tunaishi kuna mzee ambaye sasa ni marehemu hayupo. Alikuwa mume wa anti ya mume wangu. Alikuwa mzee ambaye ni wa makamu sana. Na hiyo siku nilizidiwa, mume wangu akakimbia kwake. Akamwambia niko, lakini mke wangu anaumia sana, anamwagika na analia tumbo sana. Huyu mzee akamwambia ukuje baada ya muda kidogo. So huyu mzee alienda akachimba dawa za kienyeji. Akakuja akamwambia mpelekee achemshe hizi dawa na akunywe, zitamuosha tumbo. So wakati mume wangu aliendea zile dawa, alikuja nikamwambia tu niashie jiko, akaasha na nikazichemsha. Nilikunywa zile dawa na kukunywa nilimwagika vitu ambazo sikuwa naelewa ni nini, kwa sababu nilitoa uchafu wote. Nitaita uchafu tu. Na nikakuwa na nguvu, lakini mwili wangu ulikuwa unaendelea tu. Sikuwa mtu ambaye nina afya, afya yangu inaenda kuwa mbaya tu, kuwa mbaya. Sikuwahi enda hospitalini. Sikuwahi enda hata kuangaliwa. Sikuwahi oshwa tumbo.
Sasa hiyo ni ya 4 ndio hiyo.
Hiyo ni ya 4. Na nikawa na ile hamu, nilikuwa nashinda kila hata usiku ningelia, sikuwa najua kuomba. Sikuwa najua kusoma neno na kuelewa neno. Sikuwa najua ati naweza ambia Mungu nini. Nilikuwa tu najiambia tu na haja yangu tu ni mtoto. Naona tu kwa sababu kuna mazingira pia tulikuwa kwayo hayakuwa mazuri. So nilikuwa najua labda nikipata mtoto maisha itabadilika. So nikawa na haja tu ya kwamba nipate mtoto.
The year 2006 December nikabeba mimba nyingine. Na nakumbuka hii ni mimba ya tano.
Na ngapi? Tano.
Na nikakumbuka nilikuwa nimelala, kuna ndugu alikuwa anaitwa Pastor Wambua. Mume wangu alikuwa anafanya kazi ya usiku, so alikuwa ameenda kazi. Nikasikia, unajua mtu ukiwa kwa mazingira una shida ya chakula, una mwili inasumbua, haupatangi usingizi. So nikiwa nimelala pale kitandani sababu sina watu wa kuongea ama sina marafiki, nikasikia kuna ngoma inapigwa. Nikasema hiyo inakaa kesha. Nikaamua kusema, nikajiambia acha niende tu kesha. So nikaenda pale, lakini ombi langu kwa moyo ilikuwa ya kwamba angalau tu Mungu nisaidie nipate mtoto. So nilipokuwa kwenye ile kesha, kulikuwa na guest speaker. Akaamka akahubiri vizuri. Akasema kuna mama ako katikati yetu hapa ana haja ya kupata mtoto, njoo niweze kukuombea. Nikaangalia nikaona hakuna mtu ambaye anainua mkono. Nikakuwa zile za sitaamka watu, juu watu wa hiyo era wananijua. So nikasema acha tu ninyamaze. Akaitana, sikuamka. Akasema basi kuna wagonjwa wakuje. Nikaona wagonjwa ni wengi. So mimi nikaamka kwa ile kikundi cha wagonjwa. Lakini nikasema kwa moyo, mimi Mungu, okay, mwili wangu ni mmoja lakini nataka mtoto tu. Akaomba, lakini nikaamini tu. Hiyo mimba ikakua kwa muda wa miezi kama 3. The year 2007 mwezi wa 3. Usiku nilikuwa nimelala tu, mwendo kitu kama saa 5, saa 6, saa 7. Nikasikia uchungu. Nikaona ni uchungu kama ule ambao nasikianga. Nikaamka nikaketi. Kuketi nikaona kuna damu inatiririka. Nilikuwa na kasimu kalikuwa kanaitwa Motorola C115, kitambo sana. Nikachukua simu nikatumia mume wangu please call me. Akanipigia. Na kwa hicho kipindi nilikuwa nimepata kanisa. Vile tu natembeanga, kuna mahali nilikuwa napenda kukaa kwa plot hapo nje. So nilikuwa kila siku nikiamka naota jua tu. Kuangalia watu wakipita, kuangalia watu wakifanya shughuli zao tu. So nikawa kwa hicho kipindi cha kukaa hapo nje, kuna mtoto niliona. One of the Sunday nikaona mtoto amebeba mics, baba yake amebeba keyboard, mama amebeba keyboard, mtoto amebeba, baba amebeba speaker. So nikajiambia kwa moyo wangu tu, kwani hawa wanakaa wako na kanisa? Siku moja nikaita kale katoto nikakauliza, na waonanga Sundays mkiwa na hivi, mnakuanga na church? Akaniambia, babangu ni pastor. Nikamwambia nenda ukamwambie siku moja nitakuja kanisani kwenu. So mtu alikimbia akaambia wazazi wake. So siku moja tena bado nikitembea nikaona wale watu niliowaona kwa karumu mahali wanaabudu. Na nilikuwa naenda kufanya shopping yangu ya kusiaga unga tu. Nikamwambia mume wangu nitakuja kushiriki kwa hii church. Akaniambia utakujaje hata mavazi hauna? Nikamwambia nitakuja. So ika happen the following Sunday nikaenda kwa ile. So nilikuwa nimesha join ile church. But sikuwa ule mtu wa watu. Nilikuwa nikiingia tu kanisani, mimi ninakaa pale nyuma, service ikiisha mimi nachomoka. Kwa sababu nilikuwa sina sijui, sikuwa na mavazi. Na nilikuwa naenda kanisani na slippers. So sikuwa nataka interaction ya wamama. Lakini ule mchungaji kwa hicho kipindi sasa alikuwa ameanza kutusongea. Unajua kuna kitu nimejifunza ya kwamba ukiwa kanisani tu kuna wale watu huingia kanisani na hawaongeangi na hawaingianangi na wale wengine. Mtu anaingia tu anatoka. Lazima utake kujua mtu ana shida gani. So ule mchungaji alikuwa ameanza kutusongea. Wakati tumepitia mama ameanza kutusongea na mke wake na kiongozi wa wamama. So hawako wakikaa siku moja wanakuja kututembelea. Lakini sikuwahi kuwa na ule moyo wa kufunguka. Kuambia ninapitia hiki. Lakini Mungu akawasaidia tu wakajua hawa watoto wana shida. So wakati nilimpigia mume wangu, nilimtumia please call me, akanipigia nikamwambia mimi ninaona damu tena. Akaniambia acha nipigie mke wa mchungaji. Akapigia ule mke wa ule mchungaji. Ule mke wa mchungaji, kwa sababu hatukuwa tunakaa mbali na wao, alikuja huyo usiku tu kwangu na mchungaji. Na kulikuwa kumenyesha. Akakuja yeye na mume wake na mtoto mdogo mgongoni. Wakati alikuja akabisha mlango, nikajipeleka nikaufungua. Pastor alibaki kwa kona sababu ni wa kiume. Mama akakuja akaona nimetapakaa damu. Alishika tu tumbo langu na akaomba. Na yale maombi aliyoomba, immediately ile damu ilisimama tu hivyo. Sikuwa mimi najua kuambia Mungu fanya. Yule mama aliomba tu. Siku hizi ndo nakaanga nasema kumbe Mungu hupigania watu innocent. Ile damu ilisimama. Na akapigia mume wangu akamwambia kuja. Mume wangu alikuwa anafanya kazi mbali but alikimbia hiyo usiku akakuja. Na huyo mama akanitengeneza na pastor wakaingia kwa nyumba. Akaambia mume wangu jambo moja, Mungu amesimamisha damu lakini kesho mpeleke hospitalini.
Naam.
So nakumbuka mume wangu alikuwa na shilingi 500.
Tulipoamka asubuhi, kwa sababu niko sawa, akaniuliza utaenda hosi ama uko sawa? Nikamwambia hapana, twende. So tulipoenda tukaenda toka kliniki hapa kwa kawaida, nikaangaliwa, nikaambiwa mama uko sawa, lakini tunataka ukue, tunakupea bed rest. Mume wangu akaambiwa kama una uwezo uandike mfanyikazi wa nyumba. Sisi tukaangaliana sababu tunajua uwezo hatuna. Na kama hauna ujifanyie kazi. So tukarudi, Mungu akanisaidia ambacho uwezi kweli kwamba sijuangi alinisaidia aje, kwa sababu sikuenda clinic, hiyo mimba ili grow, sikuwa na complication, na nilikuwa tu dada ambaye ako sawa, nafua nguo zangu. Mume wangu alifanya kunisaidia kitu kama tu siku 2 3 4, nikarudi tu nikawa nifanye kazi zangu. So mimi nikawa tu nakula, dada niko tu sawa, lakini sikuelewa ya kwamba nilikuwa supposed niangaliwe huyu mtoto asifikishe ile miezi 9 kwa sababu ya mambo ambazo nimepitia. So I was still innocent na ngoja nisikie uchungu niende leba kuzaa. Na ikahappen siku moja mwezi wa 7 the year 2007, mume wangu akaenda kazi, nikabaki peke yangu kwa nyumba. Unajua hizi nyumba zetu za Nairobi zinakuanga na hizi zinaitwanga konji tatu. Unafunga ya juu, ya katikati, ya chini. Wakati alienda kazi nikalala. Kufika kitu kama saa 9 inaelekea, nikasikia nasikia kwenda haja. Mimi nikaamka, nikafungua mlango wangu nikaenda. Kurudi si kufunga zile za juu na ya katikati, nilifunga ya chini. Nikakimbia kulala. Lakini kufika kwa kitanda nikalala kama dakika kidogo tu, nikasikia hapana. Kugeuka nikasikia ni kama venye mtu anachukua tu wembe akukate vizuri. Nikasikia ni kama ndani ya tumbo langu kuna wembe imekata. Na nikasikia kwa dakika 2 sekunde kidogo ninasikia kabisa nguvu zangu zinaisha. Nilijaribu kuinuka nikasikia kabisa ninashindwa. Nikajiambia ninakufa. Nikatoka kwa kitanda, nikaanguka chini na magoti. Nikaenda na magoti mpaka kwa ule mlango.
Ile ya chini.
Ukweli ni kwamba nilikuwa nimefunga na mlango ile ya juu, ningekufa kwa hiyo nyumba.
Ungefika huko.
Hata ya katikati singeweza, kwa sababu kwa huo muda dakika kidogo niliona tumbo langu limefura na nilikuwa na uchungu ambao sijawahi usikia. Na venye Mungu anakuanga mzuri, kuna mama jirani yangu alikuwa ameamka anaomba. Ile sauti ambayo niliita nayo ilikuwa sauti ya chini sana. Nikainama nikamuita Mama Nyamburani nakufa. Venye tu ninaongea, sijui vile alisikia, naye akakuja tu kwangu mbio akaniuliza, Evelyn, nini? Nikamwambia mimi ninakufa, kimbia tu unitie mke wa mchungaji. Naye kahappen mama alikuwa ameamka, mke wa mchungaji, wamemaliza kuomba, so anaenda kuoga, aende kazini, ajiandae aende kazini. Venye aliitwa huyu mama alikuja kwangu na towel. Wakanipata tu venye huyu mama aliniacha, ndivyo vile nilivyokuwa. Nasikia uchungu wa tumbo nikana kwamba kuna vidonda na vinafinywa. So nikawaambia tu, mam, mimi ninakufa, nipelekeni Pumwani. Kwa mawazo yao walisikia labda niko na uchungu wa kupata mtoto. Lakini haikuwa. Na tena nikashangaa, hiyo ina ambayo tulikuwa tunaishi hakukuwa na mtu ambaye alikuwa na gari. Kulikuwa tuna ndugu mmoja alikuwa na wake watatu. Na sasa mke wake mdogo alikuwa anaishi area ambayo tulikuwa tunakaa. Na hiyo siku ika happen amekuja hiyo area. So bibi pastor akaambia huyu mama, baba fulani yako tukimbie tumuone kama atatusaidia kupeleka Eva hosi. So wakakimbia naye akakubali, wakakuja, nikaingizwa ndani ya gari. Sikuwa na uwezo hata wa kusimama. Nilikuwa nashikiliwa tu. Hatukuwa tunajua shida ni nini, lakini the more tulikuwa gari inapelekwa ikienda ikidunda nasikia nawika tu, kwa sababu nasikia ni kama kitu inararuka ndani yangu, nasikia uchungu. Wakati tulifika pale Pumwani, wale wadada walinishikilia sababu wangeniacha ninaanguka. Siwezi simama straight, nataka nijikunje kabisa nikae tu chini. Sister akawaambia acheni huyu mama atembee kwa sababu amekuja kuzaa. Au wakamwambia tukimwacha ataanguka. So walijikaza wakanipeleka pale ndani. Huyu sister kujaribu kuguzaguza kunipima, already kwa mwili yangu anaangalia sina damu ya kutosha. Wakauliza hawa mama, mnatuletea mtu ambaye amebleed mpaka hana damu. Huyu akawaambia hatujaona damu yoyote kwa mwili wake, hajableed mahali. So ikawa it's like haelewi kitu ambacho kina happen kwangu.
Hapo tunaelekea kitu kama around saa 11. Huyu sister akaambia, akashout, akaambia daktari mkubwa, "Hapa kuna emergency. Kuna kitu ambacho sielewi." So saa hiyo niko kwa kitanda, tumbo langu haliko kama mtu anataka kupata mtoto, limefura na liko juu. So wakati daktari alifanya kunifikia, alifanya kuniguza hivi, akafinya venye anaweza finya tu kitu, nikasikia uchungu, nikamwambia tu niache. I remember alinipiga kofi ya mdomo, akaniambia unakufa, alafu ananiambia nikuache. Akapima pima, nikasikia anasema huyu mama uterus yake imepasuka, mtoto amekufia ndani ya tumbo, kimbieni tu mkaweze kutoa mtoto, msave life yake.
Au. Ay, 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 ay.
Hii ripoti iliumiza moyo wangu kwa sababu I was like, nimeng'ang'ana Mungu, sasa pia huyu anaenda. Na ikawa ya kwamba nikasikia akiambia nasi mwingine hapo ya kwamba damu yake ni kidogo, chukua hii file, kimbia Kenyatta, kama kuna hiyo group blood yake upewe, ukuje haraka. Lakini ninapenda Mungu kwa sababu Mungu akiwa ndani ya situation anafanyanga mlango within dakika 5. Na nikikumbuka vizuri, ule ambaye alikuwa anafanya theater kwa huo usiku alikuwa amefanyia mtu wa mwisho ili atoke. So daktari akaambia nurse, kimbia uambie huyo daktari asitoke, kuna emergency. So wakati nilichukuliwa nikawekwa kwa wheelchair, machozi ilikuwa inateremka hivi. Nikauliza huyu sister ya kwamba swali moja, uterus ikipasuka mtu anaweza patikana akiwa hai? Akaniambia hapana, unless Mungu afanye muujiza.
Oh. Ndivyo alikujibu akakwambia.
Ndivyo hiyo ndio jibu ambalo alinipatia. Na mimi Evelyn nilikuwa kwa hizo enzi mtu ambaye nikienda kanisani sikuwa nashika. Unajua kuna mazingira unayapitia hata ukihubiriwa haushiki neno. Lakini it was on Friday. But ile Sunday pastor alikuwa amehubiri. Na kaujumbe ambako nilishika ni ya kwamba alikuwa anasema wakati mwingi tunaambianga Mungu nifanyie, nifanyie. Ni vizuri umwambie Mungu let your will be done. So nikashika hata kwa kitu ya kwamba let your will be done. So nilikuwa kwa hii process, nasikia nina uchungu, nasikia nina moyo wangu unaumia. Nikajiambia ya kwamba Mungu, kama umechukua huyu mtoto, hata mimi nisitoke kwa hiki kitanda, hata mimi nichukue tu, tuandamane, kwa sababu sitaweza kustahimili huu uchungu.
Tuandamane wote basi.
Lakini Mungu si mtu. Alafu Mungu tena amenifunza ya kwamba anajua kwa kipindi ambacho naweza beba uchungu, na anaelewa kwa kipindi hiki hauwezi beba huu uchungu. So anafanya mambo kwa wakati wake tu. Wakati niliingizwa kwa kile kitanda, ule daktari alifanya kunihurumia sana kwa sababu aliona niko na scar ya operation. Akaniuliza, hiyo ulifanyiwa lini? Nikamwambia the year 205 31st. Huyu mtoto wako? Nikamwambia hayuko. Na una mtoto mwingine? Sina. Una mume? Ndiko na mume. Amekuja na wewe? Hayuko, alikuwa kazini. Akaniambia uterasi yako imepasuka na nikipata imeharibika nitaitoa. Mtoto amekufia ndani ya tumbo, hata tujui mahali yako. Nilisikia, nilikuwa ni hivi, lakini machozi inateremka kama maji. Na kitambo ulikuwa unadungwa madawa unakufa mwili wote, si kama saa hii unakufa mwili. So nilishtukia tu kwa hiyo mood nimeenda. Na haikuchukua muda mrefu nikapata nimejisikia. Nikasikia ananiambia, Evelyn, mimi I think alikuwa anaitwa mtu kama either Catherine Atieno, alikuwa Mjaluo.
Huyu mwenye anakufanyia upasuaji huyo.
Huyo mwenye alinifanyia upasuaji alikuwa dada. Akaniambia nikiambiwa nieleze mahali mtoto wako ametoka siwezi sema. Mungu amekupa mtoto kijana, mtoto ana afya, na nimemweka nasari kwa sababu amechoka na hali yako si nzuri.
Guy.
Uterasi yako haijaharibika sana, nimeishona.
Hallelujah.
Kwa hivyo nenda ukae, ujipe muda, usipate mtoto saa hii, maana ukipata utakufa. Enda utunze huyo mtoto, si mtoto wa kawaida. My friend, nilisahau machozi, although I was very weak. Akaniambia pelekwa nasari, pelekwa ward, utapata nguvu hata kama ni siku moja mbili, tena uone mtoto wako. Nikaambia Mungu kwa moyo wangu asanti. Nikapelekwa ward.
Nakumbuka ilikuwa around saa 3 mume wangu akakuja. Mtoto akipelekwa nursery, kuna kakitu unaikwanga kwa mkono wako.
Yeah.
Ina jina yako. So mtoto wako atawekwa the same thing, ina jina yake, ina jina yako. Wakati mume wangu alikuja, hali yangu haikuwa nzuri kabisa. Lakini Pumwani walinishughulikia, maana nilikuwa nimeumia pia. Damu imeisha, naekwa damu, naekwa dawa, naekwa nini. Mume wangu akakuja akapata nimefunikwa. Unajua ukiwa hali mbaya kwa ward unaikwanga zile curtains.
Yeah.
So nilikuwa nimewekwa zile curtains.
Mm. Mm.
Ungekuja ungejua labda ni maiti iko hapo. So wakati mume wangu aliingia akauliza, akaambiwa ako pale.
Mm.
Mwenyewe aliniambia alisikia kauoga, akaona nikani kwani huyu mama ameenda. So akakuja akanifunua, nikamwangalia, akaniuliza swali ya kwanza, mtoto ako wapi? Nikafanya kuinua tu mkono wangu kumuonyesha hii kitu.
Ah.
So yeye akakimbia akaenda nursery, akakuja akaniambia, Eva, tuko na mtoto kijana mzuri na ako sawa. So mimi nikawa tunaambia Mungu, naomba nipe nguvu nione mtoto wangu. The following day kitu kama saa 9 mchana nilikuwa naweza amka na nikaketi. Na nikaambia nurse, nataka tu unisaidie niende nursery nikaone mtoto wangu. So ungenipata kwa zile korido za Pumwani. Nilikuwa nashikilia tumbo langu lakini natembea tu nikiinama nikiendanga. Na Mungu akakuwa mzuri. Na akanipa mtoto. Mtoto wangu tukamlea. Na wakati tulikuwa wa kiume tukamuita jina Emmanuel Baraka.
Wa kike wa kiume? Naam.
Hili jina alipewa na mchungaji akatuambia huyu si mtoto wa kawaida. So tukamuita Emmanuel Baraka. Emmanuel ameleleka akiwa mtoto, ukweli hakuwa wa kawaida kwa sababu vitu zake venye alikuwa anavifanya, alikuwa anafanya vitu kama mtu mzima.
Mm.
Kuongea, alikuwa anatupata hata ushauri na baba yake.
Ah.
Alikuwa mtoto wakati aliingia kwa familia yetu kuna mambo yalibadilika. Kuna vitu vilichange. Mungeanza kukuwa na mzozano kidogo wakati alikuwa anatambaa, angelia agonge baba yake anigonge mpaka wote tunyamaze.
Mhm.
So he was a peacemaker. Huyu mtoto alikuwa mtoto ambaye nashindwanga kumueleza kwa sababu hakukuwa wa kawaida. Hata shuleni kule alikuwa anasoma, kuna wakati nikaitwa nikaulizwa na mwalimu, huyu Baraka si wa kawaida, kuna kitu tofauti ndani yake.
Naam.
Angeongea vitu kama mtu mzima, angefika kwa mtoto kama mtoto, lakini alikuwa very different. Kwa hivyo tukamlea. Na hapo nikaanza sasa kumtumikia Mungu, eh? Nikaingia kanisani vizuri kwa praise and worship.
Yeah.
Nikawa sasa at least nafurahia na nikaanza kuabudu Mungu. Na nikakumbuka siku moja tukiwa na revival, kuna mchungaji alialikwa kanisani kwetu. Baada ya revival akaniuliza, Eva, ushairekodi wimbo?
Mhm.
Nikamwambia, mimi sijawahi. Akaniambia, unaimba vizuri, unafaa kuwa unarekodi muziki. So muziki ukaingia ndani yangu. So nikaanza kuwa ile kwa admire kuimba. Na Mungu akanisaidia nikafanya shughuli moja mbili the year 2015. Na pastor akaniambia tu, juu hauna pesa na wewe ni mtu wa watu, ita marafiki tufanye harambee. Nikaita mama yangu kutoka ushago, nikaita my cousins, nikaita majirani, tukafanya mchango. Sasa Emmanuel wangu ako sawa.
Mhm.
Tukafanya harambee.
Hiyo time yuko how old?
Ako 8 years.
Mhm.
Nikaingia studio hivi nikafanya album inaitwa Nibadilishie, not inaitwa Moyo Wangu.
Mhm.
Moyo Wangu Abudu Bwana. Wakati nilifanya video ya hiyo wimbo mwezi wa 8 the year 2015, mtoto wangu akaanza akakuwa na complication. Siku moja tukawa tumelala, tukiamka asubuhi akaniambia, "Mom, shingo yangu haigeuki." Nikawa zile za like ama umelala vibaya. So nikanunua kaluma nikasugua mtoto. Akakuwa sawa. Tukiendelea tukisonga songa, baada ya wiki moja mbili akaniambia, "Mama, hii mguu yangu inakataa kujikunja." Nikamuuliza, "Ai, kwani umecheza mchezo ya mateke ama umecheza boli ukaanguka?" Akaniambia, "Mama, hapana." Na alikuwa mtoto ambaye akikwambia kitu harudii tena.
Mm.
Akisema ni hivyo ni hivyo, hatarudia. Nikasugua mtoto na nakumbuka vizuri nilimchapa kwa sababu nikamwambia unanidanganya. Inakaa umeanguka, sema ukweli. Akaniambia, hata mama ukinichapa sijaanguka na sijagongwa na mtu. So nikamsugua. Tukiendelea the year 2015 kitu December, before wafunge shule hiyo term, siku moja tu akaenda shuleni. Nikiwa nyumbani kitu saa 8 nikapigiwa simu na mwalimu akaniambia, "Mama Baraka kuja. Baraka hasikii vizuri." Kuenda akaniambia, "Mam, hii mkono inaniuma hata siwezi inua." Nikashindwa hai. So nikaanza zile mbio za kupeleka peleka mtoto vihosi ndogo ndogo, nakimbia hapa.
Hospitali nini, yeah.
Lakini kila hosi nilikuwa naenda nilikuwa naambiwa damu yake ni kidogo. Na the more alikuwa na complain akaanza kukua weak.
Mm.
Naona hataki chakula, hataki kucheza, anataka tu akae peke yake, saa kidogo ako sawa, saa kidogo afanye anything.
So tukaanza kupeleka mtoto hospitalini. Lakini wananiambia tu ya kwamba damu yake inashuka chini, HB yake inashuka. Mlishe vizuri, nashinda mtoto wangu namlisha mbona? Nakumbuka 2016 siku moja tu tukalala tukaamka. Na kwa hii process yote naeleza mama yangu. Namwambia mtoto ako hivi, ako hivi. Ananiambia umempeleka hosi, umeambiwa nini? Umempeleka hosi. 2015 December. Tukiingia 2016 kitu tarehe 1, ilikuwa tarehe 31st tukivuka mwaka. Mtoto wangu alilala na akalala sana. Wakati niliamka nikapika uji nikawa acha nimwamshe. Wakati aliamka nikaona macho yake si venye anakuanga. Yametoka kwa position yamekuja. Hakuwa na macho makubwa lakini amekuwa makubwa kwa style ambayo sielewi. Na akaniambia tu kitu moja kwamba mam, nikikuangalia naona uko na vichwa mbili.
Jesus.
I was like, hey. Baba yake alikuwa ameenda kesha town. So ameingia asubuhi analala. Nikamwambia ebu amka uangalie mtoto. Na nikiangalia uso wake kuna utofauti. Hii forehead inakuja mbele. Nikamwambia baba yake ona mtoto venye anakaa. Tukabeba mtoto tukakimbia hosi ilikuwa karibu ka clinic bado tu. Juu hatukuwa na pesa. Daktari akatuambia huyu mnafaa mpeleke Kenyatta. The year 2016 January tarehe 3 nikaingia Kenyatta. Mtoto wangu akalazwa Kenyatta for the whole month. Na akawa akilala leo akiamka kesho ako na shida ingine. Hii uso inaendelea kuchange. Macho yake yanaendelea kutoka nje. Forehead inaendelea kufura. Leo analia mkono, kesho analia mguu. Leo analia na the man anafanya hivyo hawezi tembea. Ikafika wakati kiuno yake ikakaa, unaona venye kuku inaweza gongwa, itembee ni kama inaenda hivi. Angetembea ungeona anaenda akilimp na si kimzaa akiwa kilema. Kenyatta nikakaa mwezi mmoja wakanidischarge, wakaniambia mama enda nyumbani.
Hawakuambii shida ni nini?
Hawakuniambia shida. Lakini nilikuja ona walijua the problem ya mtoto. Lakini kwa sababu I was, yani nilikuwa na machozi kila wakati. Ningeona mtoto wangu akibadilika nalia. So walihofia na hisi ndani yangu walihofia kuniambia shida yake. So walifanya kuniambia mama Hatuoni shida ya mtoto.
enda nyumbani.
Enda nyumbani. Na wakanipa painkillers mbili, wakaniambia uchungu ikimzidi uko una mix zote mbili. Na wakanipa clinic after 2 weeks. Na hii dawa aliikunywa kwa siku 3 na ikawa imeisha, sina dawa nyingine. So nikiwa nimerudi nyumbani kwa nyumba ili wiki 2 ziishe nipeleke mtoto clinic, mama yangu akanipigia akaniambia Eva, nataka ukuje na mtoto hapa nyumbani ili ukae wiki 2 zikikaribia kuisha ndio ukuje umpeleke clinic. So mama yangu akatuma pesa nikaenda nyumbani. Zile wiki 2 kama ziko karibu kufika like 2 days to clinic, nikarudi. Nikapeleka mtoto Kenyatta, nikapanga line kwa ile room nilikuwa nimeambiwa. Wakati nilifika hapo, daktari akaangalia zile faili na mtoto sasa hiyo alikuwa sasa amekuwa na uchungu mwili mzima. Hakuwa mtu anaweza tembea, nilikuwa nafanya kumbeba kwa mgongo. Na sometimes ukimsongesha hivi unasikia anakwambia mamu uchungu kwa mgongo yangu. Mamu niko na uchungu wa kichwa. Mamu, yani alikuwa mwili wako tulikuwa na uchungu kila mahali.
Uchungu kila wakati.
Ukimguza hivi anasikia na uchungu. So kufika pale nikaambiwa huyu mtoto mwanze process alazwe. Mfungue file.
Hawasemi ni nini?
Hawaniambii ni nini, hawakuniambia anything. Lakini mume wangu akaniambia hatuna pesa. Akaniambia hivi, kama ni wetu ataishi, twende nyumbani. Nakumbuka nilikuja nikafika town, sina painkiller. Na tukiwa kwa ile line ya pale Kenyatta, niliambia mume wangu kimbia ununue Panadol tupe mtoto pale nje. Juu ana joto, nimemtoa nguo zote, ambaki tu na nguo ya ndani kaina wea. Ni moto kabisa. Nikampea hiyo, nikanunua nje nikampea. So wakati tumefika hapo tumeshindwa, tukaamua kutoka. Kufika town nilipigia mwimbaji mmoja rafiki yangu, nikamwambia ni kama una kitu kidogo tu nitumie ninunulie mtoto wangu dawa. Akanitumia 1200. Tukaenda chemist tukanunua dawa ya kuongeza damu. Juu alikuwa amekuwa pale kabisa. Kufika kwa nyumba mama yangu akaniambia, akanipigia akaniambia, Eva, beba mtoto niletee nyumbani. Nikamwambia mamu nimechoka sikuji. Akaniambia basi pumzika leo, la kesho natuma fare Ukate viti mbili uniletee mtoto. So mama yangu akatuma na akanibembeleza sana. Na nikabeba mtoto nikaenda nyumbani. Nakumbuka wakati nilifika kwa stage ya kwetu, mama yangu alikuwa hapo kwa stage amenisubiri.
Anakusubiri hapo.
So nikitoka kwa gari na mtoto, mama yangu alifanya kuweka mgongo, nikamwekelea mtoto. Na akaniambia, akakimbia na mtoto akaniambia, wewe, sister yangu alikuwa anaishi kwa hiyo shopping center, akaniambia wewe enda kwa sister yako, wacha mimi niende. So alikimbia akaenda hospitali kwa church.
Sasa anaenda wapi na mtoto?
Kuna church ilikuwa mahali kulikuwa na mapasta wanaomba. So yeye alikimbia akarusha mtoto kule ndani.
Oh.
Mtoto wangu alikuwa, yani ungemwangalia ungeona kitu si cha kawaida. So mimi nikakaa, watoto mama akakaa huko mtoto akiombewa, akakuja mtoto jioni. Kesho yake akaniambia nataka tupeleke huyu mtoto hospitalini. Mamangu akatafuta pesa. Tukaenda hosi ambayo ilikuwa ni ya masisters iko pale nyumbani inaitwa Nangina. Nikalazwa pale for good 9 days. Na daktari alikuwa na nilikuwa nimebeba discharge summary ya Kenyatta. Unajua Mungu hajanisaidia na neema ya kusoma, so sikuwa naelewa imeandika nini.
Yeah.
So wakati nafika pale nauliza mama mtoto, nikamwambia mimi shida ya mtoto wangu sijui. Niliambiwa hana ugonjwa. Walipoangalia ile discharge summary wakaona kuna kitu. So daktari akakuja akaniambia baada ya siku 9 akaniambia huyu mtoto nataka nikutume between hizi hospitali mbili. Either umpeleke Moi Referral ama Aga Khan Kisumu, lakini nitapiga simu ni confirm ni wapi nitakutuma. Na akaniambia ukitoka hapa usiende kwa nyumba, enda straight mpaka kwenye nitakutuma. Hatukuwa na pesa. Lakini huwa nashangaa na Mungu kwa sababu kwa hizo vipindi zote Mungu alikuwa anafungua njia tu. Anafungua njia. So wakati akakuja akaniambia nataka upeleke huyu mtoto Moi Referral Eldoret. Tukadischargiwa na nikampromise nikitoka hapa naenda huko direct, but sikuwa na chochote. So ikabidi nitoke niende nyumbani kwetu. Mama yangu aka apply loan mahali. My mom alijisacrifice, aliuza ng'ombe zake, aka apply loans zake, biashara zake zikaanguka sababu ya mtoto wangu. Mama yangu akakimbia kitu kama siku 2 3 4, akakimbia aka apply to loans mahali. Tukakaa ndani ya gari tukaenda Moi Referral. Moi Referral nilikaa huko kwa muda sana, si mwezi moja mbili, miezi 8.
Ni what?
Lakini kwa hiyo process, wakati tulikuwa tumelazwa, walifanya vipimo zao zote na wakajua shida ya mtoto, lakini wakahofia, wakachukua muda wa kuniambia.
Kai.
Ilikuwa like wanaogopa nani atapelekea mama hii report. So kukakuwa na daktari mmoja ambaye alijiamini, akasema kama ni mbaya ni mbaya. So siku moja nikawa nimeamka asubuhi, nimemaliza kutengeneza mtoto wangu, but alikuwa amegonjeka. I remember tukiwa home, kuna siku moja aliamka akaniambia, mom, macho yangu moja imekataa kuona, haioni kabisa. Nikamwambia, Emmanuel, una joke? Akaniambia, mama, nikifunika hii jicho haioni. Baada ya siku 2 akaniambia, mama, unajua it was around 6. Mama, unajua nini? Tuko kwa nyumba mama yangu tu bado. Sasa sahii macho yangu haioni, kwani kumekuwa giza kila mahali.
Oh Lord.
So the moment nampeleka Kenya nini Eldoret, alikuwa ameshakuwa blind. Hakuwa anaona kabisa, hata angeona chochote. So wakati nilipofika pale, wakapima vipimo zao, mama yangu hakuwahi niachilia. Moi Referral, mume wangu alikuwa Nairobi, lakini mama yangu alikuwa anahakikisha mpaka alikuwa anajulikana. Anaacha wadogo wangu nyumbani, anakuja anakaa na mimi hata kama ni wiki moja, anakimbia anauza ng'ombe, anarudi tena.
Daktari akaja yule.
Daktari akaja, wameshafanya vipimo, sasa wanangoja tu kunidropia ujumbe ili nikubali. Ilikuwa saa 6:30 nimetoka kwa line kupanga line ya chakula. Sasa niko hapo nataka kutayarisha chakula.
Kulisha mtoto.
Akakuja akaniambia, Mama Emmanuel, unajua kile ambacho kinasumbua mtoto wako? Nikamwambia hapana. Na yet my son haungejua kama analala ama halali. So ungejua analala, umsongee usikie akingorota. Lakini kama halali utasikia, utaona akijipapaza papaza tu. So kumbe hakuwa amelala.
Your son.
Yes, alikuwa macho na sita, huyu daktari hakujua. So akaniambia huyu mtoto ako na kansa
Mm.
Oh, yo, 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 yo.
na imekula kila mahali. Na my son alikuwa anajua what is cancer.
Oh Lord.
What?
So mtoto alisikia.
Alisikia.
Now, do this.
So mtoto amesikia daktari akisema, licha kwamba daktari hakujua.
Hakujua.
Daktari ni kusema tu alisema kwambie, maanake madaktari wengine wote wanaogopa kuja kuambia.
Alisema tu na akaenda. Yeah.
So akaja akakwambia, unajua mtoto ni nini? Mtoto ni kansa na
Yeah.
Na imekula kila mahali.
imekula kila mahali. And now your son akasikia.
Yeah.
Mm-hmm.
Na kwa hicho kipindi Mungu, unajua Mungu hufanya vitu na njia zake.
Yeah.
Kwa huu mkono wangu nikamea kitu kwa hiki kidole. Hiki kitu kikakuwa kikubwa sana. Kwa hivyo mtoto wangu angetaka kunijua angeniguza.
Mm-hmm. Ah, uh-huh.
So akafanya kuniita haoni.
Juu sasa haoni.
Mm.
Akaniita mam. Na nilikuwa nalia sana.
Mm-hmm.
Akaniita mam, kuja hapa. So akashika mkono wangu akapapasa hii kitu.
Mm.
Akakimbia akaguza uso wangu akaniuliza mbona unalia? Ati mimi niko na kansa. Mamu usilie, sitakufa nitaishi.
Mm.
Alikuwa mtu very strong.
Mm-hmm.
So in that process Mungu akanipa na nikachukua simu. Nakumbuka mtu wa kwanza nilipigia mamangu.
Mm-hmm.
Juu alikuwa amesharudi nyumbani tena. Nikamwambia mam, daktari amesema mtoto wangu ako na kansa.
Mm.
Nikakata. Nikapigia baba yake nikamwambia naambiwa mtoto ako na kansa, nikakata. Ilikuwa kitu saa 6:30, lakini by saa 1 mama yangu alikuwa Moi Referral tena.
Mm.
So kwa hicho kipindi Mungu akanipa neema, nikaongeleshwa kuhusu kansa, nikasaini kukubali mtoto wangu apewe kemo na akaanza kupata kemo.
Mm. Mm-hmm.
Na hata hii kemo akipewa walikuwa wanahofia, unajua kemo it's a strong thing.
Very.
Yeah.
Walikuwa wanaona ni kama itaimaliza.
Mm-hmm.
Lakini Mungu alifanya maajabu, mtoto wangu akapata kemo haikumuaffect.
Mm.
Na akapata nguvu, na akakuwa na nguvu, na nikakuwa discharged.
Mm-hmm.
Na nikidischargiwa pale hatukuwa na pesa.
Mm-hmm.
Kule nilikuwa naishi marafiki zangu wakapanga harambee hata kama mimi mwenyewe siko.
Mm-hmm.
So mtoto wangu akatoka. Sasa nikawa ya kwamba nitakuwa nampeleka for chemo Moi Referral.
Mm.
Na nakumbuka nikapeleka mtoto wangu sana. Siku moja nikaenda nikaambia daktari na kwamba nataka uniambie jambo moja.
Mm.
Hata kama ni India nitang'ang'ana nimpeleke.
Mm-hmm.
Lakini kwa sababu walikuwa wanajua imeenda sana, wakaniambia Mama Emmanuel, huyu mtoto hata tukuandikie barua kumpeleka India hatasaidika sababu imeenda sana.
Mm-hmm.
Lakini mtoto mwenyewe alikuwa na zile za nitapona.
Yeah.
So alikuwa anaweza ukimshika mkono anatembea juu haoni, lakini mguu mmoja ulikuwa umekuwa mrefu mwingine mfupi, so anaenda tu akilimp.
Mm.
Na siku moja nikaambia daktari, sasa nataka unisaidie nifanye nini baada ya hizi? Akaniambia labda kama utakuwa na uwezo umpeleke for radiotherapy.
Mm-hmm.
Lakini hiyo tutaki kukudanganya, ni ya kumshikilia tu. Nikakuja nikang'ana na baba yake, marafiki wakatusaidia, tukampeleka, tumerudi Nairobi.
Sasa mmerudi Nairobi.
Mm.
Lakini nilikuwa nakuja Nairobi nakaa like 3 weeks nampeleka Moi Referral.
Mm-hmm.
3 weeks narudi Moi Referral for the treatment. Baada ya kumaliza treatment za kupata radiotherapy 10 sections, nikampeleka kemo ya mwisho.
Mm-hmm.
Nikaambiwa afanywe MRI, akafanywa. So nakumbuka it was the last report ambayo nilikuwa napewa. Daktari akaniita akaniambia, na mwenyewe alikuwa anajua anafanyiwa MRI.
Mm-hmm.
So alikuwa zile za mama, najua hii itakuja kama mimi nimepona. So wakati nilienda kupata ripoti, daktari akaniambia, Mama Emmanuel, kama uko tayari kuja nikwambie ukweli. Nikamwambia nitastahimili. So nikakaa, akaniambia hii picha inaonyesha ya kwamba hii kitu haijasaidia mtoto wako.
Mm.
Kai.
Hii tumor bado iko na ni kubwa.
Mm.
Na ilikuwa between memory and brain. So ilikuwa imeaffect kichwa. Akaniambia macho yanatoka, hii forehead imekuja.
Ndo sababu macho yana nini, unaona
Saa kidogo ungekuwa pata hapa kuna uvimbe inatokea, hapa kuna uvimbe inatokea.
ye, ni tumor.
Akaniambia huyu mtoto wako atakufa, atarudi kwa ile style yenye alikuwa, kwa sababu ndio apewe kemo mpaka nyama zilikuwa zimetoka kwa macho, nyama zinatoka zinafunika hii.
Mm-hmm.
It's okay.
Yeah.
But napenda God.
It's okay.
Okay. It's okay.
Wacha ngoja. As you wow, sasa huku.
Cha tusome some of the feedback.
Okay, ika happen hivyo na so nikatoka pale na hiyo ripoti.
So daktari akakwambia all right.
La sikuambia baba yake chochote.
Mm-hmm.
So nimekuja nikijua mtoto wangu.
Na uliambia mtoto?
Sikumwambia. Nakumbuka nikitoka kwa ile room nilimpata kwa kitanda, anajua nimeenda kupokea ripoti.
Mm.
So alikuwa like, mama amesema aje? Nikamwambia wamesema uko sawa.
Mm.
So nikakuwa na nikaambiwa ya kwamba sasa hii ndio kemo ya mwisho amepata. In case of anything usiwahi mrudisha hapa.
Oi, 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 oi.
Mpeleke hosi yote yenye iko karibu.
So nikarudi Nairobi, lakini sikuambia baba yake hiyo ripoti, nilinyamaza nayo mpaka leo. Mtoto wangu tukakaa ile kemo, wakati kumbe ilikuwa na muda tu kiasi kwa mwili. Tukakaa the year 2017 kitu mwezi wa 5 akaanza complications. So ikawa leo unaamka hana nguvu, unakimbiza hosiko karibu. Walikuwa wameniambia ukienda popote uendage na hii barua.
Okay.
So nikipeleka wakiangalia wanafanya kumpea painkiller. Wakikubali kumweka kumuongeza damu anamuongeza. Tukaenda hivyo mpaka mtoto wangu akaaga. The year 2017 mwezi wa 7 kuna mahosi nilikuwa naingia naambiwa rudi nyumbani. Wakiangalia ile barua wanaangalia condition wanakuambia enda nyumbani.
Yeah. Yeah.
Mm.
So na sikupenda kwao kwa sababu wanaangalia umempelekea ndio, lakini hana uwezo wa kutibu hicho kitu.
Na wakati mwingine sikupenda kwao kwa sababu sasa
Yeah.
oh.
So ananiambia rudi tu nyumbani.
Already wameona ni nini.
So ikafika mahali tu Emmanuel akapumzika. Na ilikuwa kipindi kizito sana kwangu kwa sababu na kwa hiyo muda sikuwahi beba mimba tena na sikuwahi tumia kinga tena. So nikajiuliza kama mtoto wangu ameaga akiwa na miaka 10 na sijawahi beba mimba, Mungu ni nini kinafanyika kwa maisha yangu? So nikaona ni kama maisha yangu imechukua mkondo mwingine.
Yeah.
Sasa huyu mtoto ameenda, sina mtoto. Na unajua watu nao ni wazuri kwa sababu kila mtu hubeba kitu venye anataka.
Yeah.
Na kumbuka ndio wakati nimeanza nimetoa albamu ya kwanza.
Mm-hmm.
So wengine wakasema nimeingia kwa Illuminati, nimetoa mtoto sacrifice, nitake kutajirika, muziki. Nikasikia mambo mengi, lakini Mungu akanipa kunyamaza.
Silence, the one that we spoke about
Silence.
Mungu amenifunza kunyamaza.
yesterday.
Wakati yes,
Yaani mtu anafungua kinywa anasema kwamba ulimsacrifice mtoto wako.
Imagine, why would you do that?
nimetoa mtoto sacrifice kwa sababu ya uimbaji.
Na ukikumbuka vile ambavyo umeteseka naye.
Na nikikumbuka hata uimbaji wenyewe nimefanya harambee ndio nikaanza kuimba. I was like it's okay. Kitu ambacho nilishukuru Mungu, mume wangu alinionyesha ya kwamba yeye ananiamini.
Yeah.
So ilinipa nguvu.
Mm.
Tukishazika mtoto tukarudi, sijabeba mimba.
Mm-hmm.
Mume wangu akaniambia siku moja, unafaa uende hospitalini tujue ni kwa nini haupati mtoto. Nikamwambia nipe tu muda kwanza nipone.
Yeah.
Mm.
So akanivumilia, nikachukua miaka 3. 2021 mwezi wa 4 nikamwambia sasa niko strong, nitaenda kutafuta daktari.
Mm.
Nikaenda process za gynecologist. Nikafanya vipimo zote ambazo mwanamke hufanywa. Nakumbuka siku ya mwisho ambayo nilikuwa naenda kupokea report, nilishikwa na kitu like niko na stress, but nahisi kitu fulani ndani yangu.
Mm-hmm.
Na hiyo siku mume wangu akaniambia twende. So mimi nilimtangulia lakini akanifuata.
Mm-hmm.
Tukiwa tunaingia kwa ile room ya kuongea na daktari na zile picha zote ambazo nilikuwa nimepewa nimefanya, nikapimwa pressure, nikapatikana pressure yangu ilikuwa juu sana.
Mm-hmm.
Wakanishughulikia and then wakanipa ripoti. Ripoti ambayo walinipa unajua ilikuwa nzito kwa sababu haikuwa nzuri hata kidogo. Ripoti ikasema ya kwamba wewe hauwezi pata mtoto. Tubes zako zimefungana. Na mahali zimefungana hatuwezi guza. Nikamuuliza tu swali moja, ni nini imefanya zifungane? Wakaniambia kumaanisha umekaa bila kupata mtoto.
Guy.
Na mimi sijawahi tumia chochote. Mume wangu alifanya kuuliza swali moja, akauliza kumaanisha huyu hawezi zaa. Akaambiwa yes, huyu hawezi zaa kwa njia ya hawezi pata mimba kwa njia ya kawaida unless mtumie ile njia nyingine ya ku transplant. Na it's very expensive.
Ile.
Hatukuongea tena. Nililia kutoka kwa hiyo room. Nikipanda matatu nilikuwa nakaa kwa matatu na kaji machozi inamwagika. Nililia mchana mzima, nililia usiku mzima, lakini nikasikia ndani yangu kitu moja, kwa sababu mume wangu hakuongea tena. Nikasikia ndani yangu kitu moja, nikamwambia Mungu, nimepokea ripoti nyingi zimeumiza moyo wangu. Na hizi ripoti unazijua, nataka unipe amani ya moyo wangu.
Mm.
Na hiyo ripoti ambayo niliipokea leo hii ilifanya mume wangu akachukua uamuzi mwingine. Kwa hivyo akachukua maisha yake mengine, akamove on na life yake nyingine ambayo mimi nikamwambia Bwana tu pia hakikuwa kipindi kirahisi kwangu, lakini Mungu akaniambia nyamaza. Kila jambo linafanyika kwa wema kwa wale ambao wanamwamini Mungu.
Mm. True.
So that's me. Na kila ambacho nimempenda Mungu nacho ni ya kwamba hakuna wakati Mungu atasema uongo.
Mm. Yeah.
Na hakuna wakati Mungu atakuachilia. Watu watakuacha kabisa. Hata wale ambao umejishikia watakuacha. Wakuache kwa uchungu, wakuache kwa madharau, lakini Mungu hatawahi kuacha.
Yeah. Amen.
So baada ya hiyo ripoti maisha ikabadilika. Maisha ikachange.
Nilipata ripoti 2021 mwezi wa 4. 2020 life yangu ika change to another direction and I'm not regretting. I thank God for everything. Na kwa sababu ameniambia kwamba yeye tu ni Mungu anayetuwazia mawazo mazuri na mipango yake kwetu si kama ya wanadamu. So ninaamini Mungu ana mipango mizuri na mimi, ana mawazo mazuri na mimi, na ninaheshimu uamuzi wa Mungu na pia naheshimu uamuzi wa mtu. Na unajua mtu akifanya uamuzi ni vizuri ukubaliane na huo uamuzi ili moyo wako upone. Haijakuwa rahisi kwangu, lakini ni siku moja tu nililia sana, nikalia nikalia, lakini nikasikia Mungu ananiambia aje, let it go.
Yeah.
I know what you deserve. And that's me. Napenda Mungu kwa sababu amenishangaza. Kwa kipindi hiki Mungu ameniweka kwa jangwa, akawa ananikumbusha, nimekutembeza vipindi vingi. Hata wakati hauko unajua kuomba bado nilikupigania.
Yeah.
Hata wakati hauko unajua kufunga nilikupigania. Na hata wakati huu umeachwa hivyo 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 tu, na unajua kuomba, mbona nisikupiganie? Mungu amenitembeza kwa vipindi vingi, lakini nimebaki kujua kwamba kuna Mungu ambaye anaweza fanya kitu ambacho watu hawezi fanya. Kuna Mungu ambaye hawezi achilia mtu. Kwa hiyo safari yote Mungu hajawahi niacha. Juzi nilikuwa najua ya kwamba nitachizi, lakini hajaacha nichizi. Yaani Mungu amenifanya nikachizi tu ndani yake, like
Yeah. Yeah.
I love God.
Yeah.
Hallelujah.
Evelyn, napenda Mungu sana na nimempenda. Yale mambo Mungu amenipitisha yamefanya nimkaribie Mungu na nimjue Mungu.
Yeah.
Yamenifunza kutokimbia kama mimi. Yamenifunza kutojitetea kwa watu. Yamenifunza kutojieleza kwa watu.
Kutulia.
Yamenifunza kutulia na kuacha Mungu afanye kama Mungu. That's me. So ikafika mahali nikamwambia Mungu, sasa hapa ni kwa jangwa umeniweka. Unajua tunasikianga watu wakisema Elia aliwekwa kwa jangwa, Mungu akawa anaamrisha kunguru. That's me.
You have seen it.
I have seen it, nime experience. Jangwa hainanga kitu chochote. Jangwa ni Mungu na wewe. Ni wewe na Mungu mnasemezana. So Mungu akawa ananifunza, unakumbuka hiki kipindi? Unakumbuka hiki, hata hili limefanyika kwa wema.
Yeah.
Achilia. So I just have peace. Nina serve to God. Nasikiza tu Mungu, namwambia sasa Mungu, enda na mimi tu.
Yeah.
That's why leo niko hapa. Napenda Mungu sana.
Wow.
Wow.
Ladies and gentlemen, huo ndio ushuhuda wake dada Evelyn, kwa sababu nimeona kuna watu wengi sana hapa ambao wanauliza wanaweza wakapata nyimbo zako kwa njia gani, na pia wewe katika mitandao ya kijamii watakupata kwa njia gani. So tuambie hayo mambo yote.
Nashukuru Mungu. Kuna kitu moja Mungu ametia ndani yangu. Ukiona mtu anaanguka, kuna mtu amefanya anguke. Ukiona mtu anainuka, kuna mtu amefanya akainuka. Ukiona mtu analia, kuna sababu ya kulia. Ukiona mtu anacheka, kuna sababu ya kucheka. So mi napenda Mungu kwa sababu amekuwa mzuri. Licha ya mambo yote, Mungu ni mwaminifu.
Naam.
Yeah.
Nyimbo zangu utazipata kwa YouTube.
Okay.
Support me, stand with me. Niko kwa hii safari ya recovery. I know this is my year.
Yep. Yep.
Yeah.
Nilikuwa namwambia Mungu licha ya kuwa nimelia sana nikasononeka, lakini sana wakati wangu wa kushuhudia wema wa Mungu na kutangaza ukuu na uweza wa Mungu.
Yeah.
Utanipata tu kama Evelyn Oduor, Evelyn Oduori. Kwa YouTube channel yangu, subscribe my music, give me a comment.
Yeah.
Na itanitia moyo pia, share my music. Ukikuja kwa social media utapata kama Evelyn Juma
Naam.
Mm-hmm.
na utanipata.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kuna nambari ya kufikiwa na ama umetuambia?
Nambari bado sijapeana, nambari iko.
Una uhuru wa kupeana ama unajua kwa njia
Niko na uhuru tu, bora itumiwe vizuri
Yeah.
inayofaa, labda unaweza ukapata mwaliko mahali kwenda
kwa njia inayofaa.
Yeah.
kuhudumu, labda kuzungumza na watu kuhusiana na kile ambacho umekipitia, kuwatia moyo.
Mwaliko nialike, nitakuja. Yeah.
So you can also share your number.
Yes. Namba yangu ni 01 15 94 57 98.
0?
01 15 94 57 98.
Mm-hmm.
Oh yes.
98. All right.
I'm available.
So hiyo ndio nambari ambayo mtu.
Hiyo ndo nambari yangu unaweza nipata nayo.
Naam.
Yeah.
Lakini kwa yote umeona ukuwa Mungu, hauna hisia za kuhisi kana kwamba Mungu alikufananisha mambo.
Kwa yote hapana. Mungu tumekuwa na uhusiano na akanielezea yeye ni nani kwangu.
Naam.
Na kwa yote nimempenda Mungu sana, kwa sababu kama hangelikuwa Mungu, my friend, singelikuwa.
Yeah.
Naam.
Kama hangelikuwa ni Mungu ana sababu na mimi, leo hii singelikuwa.
Naam.
Kuna vipindi nimevipitia vikafika mahali nikasikia ni kama vinanilemea, lakini wakati namuita ananiitika tu.
Naam.
Nimemuona kwa njia kubwa, sina doubt na Mungu.
Yeah.
Sina shaka na Mungu.
Yeah.
Ninajua tu kila jambo linafanyika kwa wema, hata hayo yote ni kwa wema na utukufu wake tu.
Yeah.
Na kumtumikia huachi.
Na siachi. Naamini kuna siku tutakaa kwa hiki kiti tena nikiwa na ushuhuda tofauti.
Yeah.
Hallelujah.
Very soon.
Najua hilo.
Glory be to the Lamb of
Hallelujah.
Kuna siku tu nitakaa mahali niwaambie watu, oneni venye Mungu amefanya.
God.
Yeah.
Nilikuwa namwambia juzi, nataka Mungu wangu, sitaki Mungu wa Anna na sitaki Mungu wa Shadrach, nataka tu Mungu wa Evelyn.
Wow. Naam.
Mm.
Na akaniambia ako tu anakuja.
Mm. Naam.
Mm.
Na amechukua ushukani, that's why leo niko hapa.
Yeah.
Mm.
Yes, siachi Mungu mimi.
Wacha nikushangaze,